Ndio kikubwa ambacho kinaendelea kwa mkoa wa Arusha kwa siku ya leo. Mheshimiwa Gambo anazindua vitambulisho vya taifa ambavyo hivi vilianza kuandikishwa kuanzia mwaka jana mwezi wa 10. Umuhimu wa vitambulisho hivi na idadi ya watu ambao wamejiandikisha hadi hivi sasa, kwa sababu ilikadiriwa kwamba watu 45,000 kutoka katika jiji la Arusha ndio watafanikiwa kujiandikisha katika vitambulisho hivi. Tunataka tuone na tujione kwa macho, je, kile ambacho serikali ilitazamia kwa wakazi hawa, je, kimetimia kwa idadi ile ile, na je, matumizi ya vitambulisho hivyo itakuwa ni nini? Nimepata nafasi pia hapa ya kumuona mama ambaye amekaa mbele kabisa, naamini anafahamu umuhimu wa vitambulisho hivi. Mama, habari yako?
Nzuri baba.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mafarida.
Mama Farida.
Ndio.
Unazungumziaje zoezi zima la uandikishaji wa vitambulisho vya taifa, lilienda vizuri?
Ndio, vizuri na inaendelea vizuri na tuko vizuri.
Ulijiandikishia wewe kata gani au wilaya gani?
Kata ya Levolosi.
Kata ya Levolosi.
Ndio.
Okay. Leo kipi ambacho unatumaini kukiona kukipata katika mkusanyiko huu?
Tumejulishwa kuwa tunakuja kupata leo vitambulisho na kuna uzinduzi.
Okay.
Ndio.
Una lipi la kuongea juu ya serikali yetu kuhusiana na vitambulisho hivi?
Naona mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri.
Ndio.
Okay, ni moja kati ya wakazi ambao tumepata nafasi ya kuongea nao wa Arusha akizungumzia umuhimu wa vitambulisho hivi. Tutapata nafasi ya kuongea na baba au kijana ili tumekamilisha kwa siku ya leo, kupata nafasi ya wale ambao wameongea kwa niaba ya wengine kwa siku ya leo kupitia Global TV. Kaka, habari yako?
Sema tu habari za leo.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Michael Jackson.
Okay, tumeona kwamba serikali imeanzisha mfumo huu wa kuwapatia wananchi vitambulisho vya taifa bure kabisa. Una lipi la kuongea ukiwa kama mkazi wa Arusha?
Mimi naona kwamba ni jambo zuri ambalo kwanza watu wameitikia na watu wamekuja wengi na mambo yanaenda vizuri kabisa. Ni jambo la kushukuru kwa hilo.
Kuzindua kwa Arusha kwa sehemu moja hivi, kuwakusanya watu wote na kuwapa taarifa kwamba vitambulisho vinatoka leo. Unahisi italeta uelewa na ufahamu mzuri juu ya vitambulisho hivi kwa wananchi wengine?
Mimi naona kwamba inaleta uamsho na watu wengi wameamka kwa jinsi hiyo moja nyingine, kwamba yani kila mtu atajitokeza kwenda kujiandikisha, kama kwa sehemu ambayo haijafika watu kujiandikisha, wengi watajitokeza kwa sababu ile jambo la muhimu mno.
Una kipi cha kuiambia serikali?
Kuiambia serikali kwa kweli waendelee tu na kuhamasisha wananchi kusonga mbele kwa ajili ya kuandikisha watu.
Nitakuwa sijamtendea kaka hapa haki kama sitaongea naye kwa siku ya leo. Brother, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Shabani Ibrahim Nguno.
Shabani Ibrahim.
Na
Wewe umejiandikishia wapi kitambulisho chako?
mimi niandikishia manispaa pale.
Manispaa.
Na
Zoezi lilivyoenda uliridhishwa nalo?
zoezi limekwenda vizuri sana.
Ndio.
Tunashukuru sana kwa mkoa wa Arusha.
Okay, kwa siku ya leo Mheshimiwa Gambo anakuja kuzindua upatikanaji wa vitambulisho hivi.
Naam.
Hii aina au mfumo huu wa kuzindua kwa pamoja kwa kuwahabarisha wananchi na kuwakutanisha sehemu moja, unalizungumzia vipi?
Kwa kweli mimi namshukuru kama mkuu wa mkoa, anafanya kazi nzuri sana.
Ndio.
Ndani ya wiki hii mimi nimemuona amezungukia kama viwanda, amezungukia jana alikuwa na kina mama ICC, leo yuko hapa. Kwa kweli mimi namsifu sana. Aendelee kufanya kazi wala siogope.
Okay. Umuhimu wa vitambulisho hivi vya taifa kwa wewe unavyofahamu ni upi?
Kwa kweli inatusaidia sana. Sana sana sana. Bwana, watu wasividharau kwa sababu kwa mambo mengi, kuomba kazi, kuomba mikopo, na kweli vinatusaidia kwa kweli.
Okay, nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, tutaendelea kuiangalia hii hafla ya uzinduzi wa vitambulisho hivi ambavyo vinaongozwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mrisho Gambo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Endelea kutazama kupitia hicho kitazamio chako. Mimi kazi yangu hapa ni kuchanganya ulimi na mate ili kile unachokitaka kukisikia na kukiona ukipate. Naitwa Korumba. Tumepata nafasi ya kuonana na wahusika wa NIDA ambao wao wamefanya uratibu wa zoezi hili vizuri hadi kwa siku ya leo tunaenda kuhitimisha kwa kuzindua na wakazi wa Arusha kupata vitambulisho vyao. Shikamoo mamangu.
Marhaba.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Rose Joseph, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, na pia ndiye msimamizi wa zoezi la usajili kwa mkoa wa Arusha na Kilimanjaro.
Zoezi lenu lilianza lini kwa upande wa Arusha na liliisha lini, na je, lina mafanikio?
Nashukuru zoezi la usajili kwa mkoa wa Arusha tulianza tangu mwezi wa 10 mwaka jana na tumeenda mpaka mwezi huu tunapoenda kuhitimisha, ambapo asilimia kubwa ya wananchi wamesajiliwa na wale ambao hawajasajiliwa tunajitahidi kuweka utaratibu ambao waweze kusajiliwa.
Kwa hivyo baada ya kuwa tumemaliza hili zoezi, sasa tunaanza kutoa vitambulisho, na hiki tunachokifanya leo ni uzinduzi wa utoaji vitambulisho kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo vitambulisho vitaendelea kutolewa kwa wananchi kadiri uzalishaji utakavyokuwa ukiendelea.
Makadirio ya zoezi hili wakati inaanza, kulikuwa kunakadiriwa kwamba zaidi ya watu kama 45,000 watapata vitambulisho hivi. Je, takwimu hizo zimekaribia au zimefikiwa wakati mnaandikisha?
Kwa upande wa takwimu wala hatuna makosa, ziko sahihi kabisa na kile tulichokiahidi kimetimia.
Kimetimia. Kwa wale ambao labda hawafahamu matumizi ya vitambulisho hivi, kwa haraka haraka tunaweza kutuambia faida ya vitambulisho hivi.
Vitambulisho vya taifa vina faida nyingi sana, na kabla hata sijazungumza vina faida kiasi gani, niseme tu kwamba vitambulisho vya taifa sasa hivi unaweza kuona, huwezi kumiliki passport kama una kitambulisho cha taifa. Huwezi kufungua kampuni ya biashara au kusajili jina la kampuni kama huna kitambulisho cha taifa. Huwezi Mererani, utaona hivi karibuni, huwezi kuingia kwenye ule ukuta kwenye shughuli tunazozifanya Mererani kama huna kitambulisho cha taifa, na matumizi mengine mengi. Sasa hivi umeweza kuona tuna usajili wa majaribio wa makampuni ya simu, ambapo katika usajili huu au zoezi hili la majaribio ambalo linafanyika kwa mikoa 6, wanatumia kitambulisho cha taifa kusajili laini za simu. Kwa hiyo tunakoelekea hata laini za simu utakuwa unatumia kitambulisho cha taifa, kwa sababu kitakuwa kinatumia alama za kibiolojia za huyu mwananchi kuweza kumtambulisha. Kwa hiyo ni moja ya kitambulisho au kitu muhimu sana ambacho kila mwananchi anapaswa kuwa nacho. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale wenzangu ambao ni kina Tomaso, huwa hawaamini mpaka wameona kwamba ni wakati wa kwenda kusajiliwa wapate vitambulisho vya taifa.
Okay, sisi tukushukuru sana.
Msifu Yesu Kristo. Kwanza staili yangu ya kuzungumza itakuwa tofauti kidogo, kwa sababu kwanza nimejua nyinyi mnaifahamu vizuri ile ibara ya 16 ya uhuru wa kujieleza, na mmejieleza kwamba mna njaa, nimewaelewa. Na kama kiongozi nitakiwa niheshimu hisia zenu. Nilikuwa nimeandaliwa hotuba hapa ndefu, lakini kwa sababu naheshimu hilo sitaisoma. Mimi ya kwangu ni machache tu. La kwanza, wenzangu wamesema kwamba hili zoezi ni zoezi nyeti, ni zoezi muhimu, ni zoezi ambalo linahusika na usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kila Mtanzania atakuwa mzalendo kuhakikisha kwamba tunashirikiana kuwatambua watu wote ambao sio Watanzania lakini wanataka kujipenyeza ili wapate Utanzania bila kufuata sheria na taratibu za nchi yetu. La pili, najua kuna manunguniko kwa watu kwamba tumeandikishwa muda mrefu, tumesajiliwa muda mrefu, lakini hatukupata vitambulisho. Nataka tufahamu kwamba hili zoezi ni zoezi nyeti, si kitu cha kugawa kama njugu. Ni zoezi ambayo inahitaji baada ya kusajiliwa, baada ya kujaza fomu, baada ya kupigwa picha, wanatakiwa ngazi zinazohusika zikae kuangalia kama je, waliomba kweli ni Watanzania. Zipo kamati za usalama katika ngazi za chini, katika ngazi ya wilaya. Wakishakamilisha hatua zao ndo zinakwenda kwa wenzetu wa NIDA kwa ajili ya hatua zinazofuata. Kwa hiyo nitumie fursa hii tu kuwataka wenzetu wa kamati za usalama za ngazi za chini pamoja na kamati za usalama za wilaya waharakishe mchakato huu ili kuwapunguzia usumbufu wananchi wetu. La kwangu la tatu, wamesema wenzangu pia, kitambulisho hiki sasa hivi kila kitu ni bure. Siku moja nilipigiwa simu kata ya Olasiti, nikaambiwa kwamba kuna baadhi ya watu wanawachangisha watu fomu shilingi 2000. Hakuna kitu kama hicho. Tuliwataka watu wa NIDA waende wakafuatilie na watu wa TAKUKURU, na tukithibitisha kama kuna mtu ambaye amechangisha hela, nataka niwahakikishie tutachukua hatua kali za kisheria. Lakini niwaombe, tukipewa kitambulisho hiki ukitunze, kwa sababu sasa hivi ni bure, lakini kikipotea utakipata kwa 20,000. Kwa hiyo ni vizuri ukitunze ili baadaye usipate changamoto yoyote ya kutoa fedha mbele ya safari. La kwangu linalofuata, kwa sababu nimesema nitasema tu machache sababu ya muda. Kitambulisho hiki kama walivyosema wenzangu itasaidia kwenye maeneo mengi sana. Sasa hivi wako baadhi ya watu wanapata usumbufu, na pengine watu wa NIDA mngetoa maelekezo kwenye jambo hili. Bado kama taifa hatujaweza kuwapatia vitambulisho wananchi wote Katika nchi hii. Lakini bado kuna baadhi ya maeneo mtu akienda anaambiwa haupati huduma hii kwa sababu hauna kitambulisho cha NIDA, wakati yeye kosa sio la kwake. Sisi wenyewe mchakato wetu wa kuwapatia bado hatujawafikia wananchi. Amesema Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa kuna kata nyingine bado mpaka leo. Si yule mwananchi wa kata ile ukimwambia huwezi kumpa huduma kwa sababu hana kitambulisho hiki, utakuwa unamuonea. Ni vizuri tutaweka utaratibu maalum, tukubaliane katika mkoa wetu zoezi litaisha lini. Kwa wale ambao wana vitambulisho watapata huduma kupitia vitambulisho, kwa wale ambao hawana vitambulisho watapata huduma kwa utaratibu mwingine utakapoweka mpaka pale watakapopata vitambulisho vyao. Lakini tumekubaliana pia na wenzangu wa NIDA, wameniambia kuna mashine zimekuja mpya. Tunataka pia hizo mashine ziongezwe pia katika mkoa wetu, kwa sababu mashine bado ni chache, wananchi wanakaa kwenye foleni kwa muda mrefu, usumbufu umekuwa ni mkubwa kiasi ambacho kinaleta kidogo manunguniko mengi kwa watu wetu. Ameniambia kwamba kaimu mkurugenzi kwamba tukimpatia maombi watakuwa tayari kutuletea mitambo mingine ili tuweze kuwafikia wananchi wengi zaidi. Lakini wahakikishie pia kwamba pamoja na kwenda kwenye kila kata, pamoja na kwenda kwenye kila mtaa, lakini bado tutaweka dawati maalum pale kwenye ofisi za NIDA kwa wale ambao wana dharura. Inawezekana pengine wana safari ya haraka. Sasa hivi tunaambiwa pasipoti za kisasa huwezi kupata kama hauna kitambulisho cha NIDA. La kwangu la mwisho, na viongozi wa dini, mimi nawashukuru sana kwa uwepo wenu. Ni imani yangu mama mtatusaidia pia kwenye makanisa, kwenye misikiti kuwahamasisha wananchi kuhusiana na umuhimu wa zoezi hili. Lakini pia niwaombe pia na wanasiasa wenzetu, maana tuliwaalika leo hapa, tulimwalika mstahiki meya, tulimwalika mheshimiwa mbunge, tuliwaalika madiwani, lakini nadhani wamezidiwa na majukumu mengine, kwa hiyo wameshindwa kuja kujumuika nasi kwenye jambo hili. Na nimekuwa natoa wito wakati wote kwamba hii kazi ya kuhudumia watu ni kazi ambayo haina itikadi za vyama. Hao mnaowaona wenzetu wa Chama cha Mapinduzi tumekuja nao kwa sababu kwa mujibu wa taratibu zote duniani, chama ambacho kinatawala ndio chama ambacho kinakuwa sambamba na serikali.
Kwa wakuu wa wilaya wote ambao pia nao wataenda navyo katika wilaya zao, kwani kuna watu wengine wakuu wa wilaya ambao wametoka katika wilaya nyingine hawajaja na watu wao. Kwa hiyo watapewa vitambulisho hivi wakuu wa wilaya ambao watavipeleka huko, lakini baadaye pia kuna wananchi wafanyabiashara ambao watapata. Asante. Anakwenda kukata sasa utepe moja kwa moja. Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Asante sana. Aendelee. Asante. Popote ulipo, wafanya biashara, Dr.
Zoezi hili lililokuwa linaongozwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Gambo linafika tamati.
Philemon Molel, wafanya biashara.
Tunaona akiendelea kugawa vitambulisho vya baadhi ya wakazi wa Arusha ambao wamefanikiwa kusajiliwa na NIDA.
Philemon Molel, Padip Singh Hans,
Kutoka Arusha, sisi kama Global TV hatuna la ziada, tunapongeza NIDA kwa kazi nzuri walioifanya katika mkoa wa Arusha.
Padip Singh Hans, Roman Macha.
Naitwa Korumba Moshi wa Global TV, kwa heri.